Huwa BAKWATA.
Mashallah. Asante.
Kiwanja hiki ni cha BAKWATA na kiko zaidi ya ekari 20. Na mweleze Mufti hapa raha kusikia maridadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر،
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
Mheshimiwa Mufti, kiwanja hiki kiko zaidi ya ekari 30 na ni kiwanja cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na msikiti huu ni msikiti wa baraza. Japokuwa kiwanja hiki ilikuwa kina square mita 54,000 55, lakini sasa kuna baadhi ya watu wamezihodhi karibia square mita 8,000, na tukasema ikitokea kwamba umetokea basi tukueleze hili mwenyewe Mheshimiwa Mufti atajua jinsi ya kutusaidia.
55. 55. Ndio. Ndio.
Na wameshajenga majumba takriban ya miaka 10 sasa, lakini bado ramani yetu ya ardhi inaonyesha kwamba wamo ndani ya kiwanja chetu.
Lazima washughulike. Na tumeshindwa sana basi walipe fidia.
Naam.
Tumeshindwa sana walipe fidia ziingie msikitini, ziingie kwetu.
Inshallah.
Lakini sio waachiwe tu anajenga kihuni, nguvu anatumia, alafu wanaachiwa. Ndio tuzungumze na watu wa ardhi.
Inshallah.
Wewe nitatuma timu maalum kushughulikia masuala.
Haya, inshallah. Asante.
Al-Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم أصلح لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا.
آمين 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 آمين
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.
آمين آمين.
وصلى الله على سيدنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله. Umefunga kwa ndani sasa? Ah, au kuna kufunga?
Uko wazi hapa hapa, nafunguka.
Hapa bwana. Wewe juu kuna
Naam.
Mwambie mtu eneo hili linaitwaje?
inaitwa uzunguni.
Kwa hiyo kwa Nzega ndio maeneo ya ploti za kitajiri.
Uzunguni yake. Tajiri.
BAKWATA ina hekari zaidi ya 20. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa kule
Na wabakiwa na 30 sasa. Walikuwa na
msikiti wa BAKWATA.
sasa
Pia kwa mashehe kiwanja hiki tulifika sisi. Nakumbuka tulifika ilikuwa hapajajengwa, na tukawaambia kwamba wale ambao walikuwa wamejenga, sio ripoti yetu, wale ambao wamejenga pembeni, Tukazungumza suala la mkuu wa mkoa kwamba watusaidie kuona wanafanyaje, na hii ikaonekana kuna baadhi ya viongozi, si ndio?
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ikawa kuna ugumu kidogo, kusema ili letu bora letu kwako, letu tuliwashauri wa kufanya kitu hapa wasiache tu, na ndio na tija yake.
Nafanya vizuri, nafanya vizuri.
Lakini ingekuwa vizuri pia,
Bado mazungumzo yanaendelea.
ingekuwa vizuri pia ungepanda miti.
Jengo 2021.
Miti
Na alafu yale maeneo yaliyobaki pandeni miti kando kando.
Sawa sawa.
Miti kando kando, fanyeni harambee ya kuondosha ile nguzo zile za zege mtakurushia eneo lote kwa ajili ya kuonesha kwamba hapa mahala ana wenyewe.
Naam. Inshallah.
Hiyo jambo muhimu. Naweza kujenga kibanda kwenye kona, kibanda kwenye kona, kibanda kwenye kona, kuonesha kwamba hili ni eneo halitakiwi kuingiliwa.
Inshallah.
Na umejengwa kwenye kipindi cha utawala wako Mheshimiwa Mufti, ndani ya
au fence.
Ndio, alhamdulillah.
kipindi hichi hichi.
Naam.
Haya ndio maendeleo tunayotaka. Sasa hii ndio BAKWATA ambayo mimi ndio naoitaka mimi.
Inshallah.
Unajua kuna kitu kimoja tunaelewa.
Naam.
Baraza wazee hawajafanya vibaya. Wamefanya jambo zuri sana.
Naam.
Jambo la kutupatia baraza la kuweza kusimamia Uislamu. Hilo pekee yake jambo kubwa sana.
Naam.
Alafu vile vile walirithi mali kutoka katika East Africa Muslim Welfare Society.
Naam. Naam.
Zile mali zikawepo, nyingine zipo, nyingine zimepotea, nyingine zimeibiwa, nyingine zimeporwa, nyingine zimefichwa, mpaka sasa tuna kazi ya kurudisha. Na tuna haja tu kushughulika na watu kule makao makuu. Tumeanzisha idara ya ardhi, watu ambao ni wataalamu mambo ya ardhi wako pale, jaribu kusearch kuona mali zile ziko wapi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunaendelea nayo, lakini kinachotakiwa sisi sio kubaki na ile hali tuliyoikuta, tunatakiwa tubuni zaidi ya vile tulivyokuta.
Naam.
Ndio matarajio yao wale wazee kwamba watu watakuja kuendeleza, sio kukalia vile tulivyokuwa navyo. Sasa ambavyo ni vipya ndio hivi sasa.
Naam.
Msikiti kama huu, maeneo kama haya, na mambo mengine tuendelee.
Naam.
Ndio maana nikasema mshikwe na mshikamano na mahusiano na watu wa serikali.
Inshallah.
Hapa tunaye Mheshimiwa
Mkurugenzi.
Mtaala mkurugenzi. Basi kakaeni naye mzungumze naye, mueleze hali halisi, basi atajua namna gani. Ikiwa watu washajenga hatuwezi kuondoa, lakini tufidiwe kwa sababu si mali yetu.
Naam.
Tufidiwe ikiwa kwa kupewa sehemu nyingine au kwa watu kupatikana ni income ile itaingia katika baraza na ni baraza mtajua namna gani ya kufanya. Nadhani hiyo ndio swala la msingi. Hakuna haja kugombana, ni kuweka tu misingi mizuri ya utaratibu ya kuweza kufikia mahala ambapo ni baadhi ya ngamia nafahamisha kwa ngamia kapita. Na sisi watu wajue kwamba kuna watu fulani walipita katika zama fulani kwa kuwaletea mambo ya maendeleo, wao sio kazi yao. Serikali ilikuwa ni udongo, ilikuwa ina mashimo, ina nini, kisha wakapiga lami. Sasa sio kazi yao ni kuendesha magari tu kwa urahisi, sio katika ile hali ya nyuma. Basi na sisi katika baraza hili basi inshallah. Al-Fatiha.